Naam, mtazamaji, hewani ni Channel 10 Habari. Mimi ni Boniface Magupa. Mara baada ya mapumziko hayo mafupi, tunaendelea na taarifa yetu ya habari. Jamii imeaswa kulima mazao rafiki na mazingira, hatua ambayo inalenga kulinda na kustawisha uoto wa asili kwa kupunguza uharibifu mkubwa wa mazingira ambao umejitokeza katika maeneo mbalimbali ya mkoa wa Tabora, Tanzania na Tanzania kwa ujumla. Mwanahabari wetu Pendo Salu ana taarifa zaidi.
Wito huu umetolewa na mratibu wa usimamizi endelevu wa misitu ya miombo nchini Yobu Kiungo wakati akizungumza na kikundi cha Umoja ni Nguvu Usinge Vikoba wilayani Kaliua, ambapo amesema lengo la mradi wa miombo ni pamoja na kuwawezesha wananchi kuwa na miradi ambayo haiathiri mazingira.
Lengo mahususi ni kuhakikisha tunapunguza utegemezi wa misitu ya asili kwa kuwa na miradi mibadala ambayo inafanya tuweze kuwa na uhifadhi wa misitu yetu ya miombo. Swala la uanzishaji wa vikoba ikiwa ni moja ya miradi ya kiuchumi ambayo tumetaka kuwezesha hiyo ili wananchi na jamii zetu wasiwe tegemezi wa mazao ya misitu, yaani wasitegemee shughuli za kipato hususani kwa mfano kwa uvunaji wa mbao, uchomaji wa mkaa.
Alex Muhanga ni afisa mradi wa usimamizi endelevu wa misitu ya miombo.
Tumeona kwamba tuangalie mazao ambayo rafiki katika maeneo yetu. Sisi tunasapoti mambo ya mahindi, karanga, alizeti kwa kuanzia hayo mazao matatu.
Baadhi ya wajasiriamali wameeleza namna wanavyonufaika na miradi mbalimbali ya kiuchumi, huku akitoa wito kwa wajasiriamali wengine kujiunga katika vikundi mbalimbali ili waweze kukopesheka.
Kabla sijajiunga nilikuwa naumia kwa sababu nilikuwa nikienda kwa mtu unamwambia anakukopesha hela za riba. Ukikopa 100,000 kumrudishia 200,000. Lakini sasa hivi nikikopa nina uhakika wa kuirudisha ile pesa pasipokuwa na riba kama nilivyokuwa nikiumia. Kwa hiyo manufaa nimeyapata kwa sababu nina faida kubwa.
Kwanza kabisa nawaambia wasiogope, kwa sababu vikoba ni mkombozi kwa sisi wakina mama. Ukiwa kwa kweli ni mjasiriamali, una sehemu ya kuchukua pesa baadaye utalipa, inakutia nguvu kama mwanamke.
Kutoka Kaliua, Tabora, Pendo Salu, Channel 10.
Serikali imeanza kutekeleza utekelezaji wa mradi wa ujenzi wa daraja kubwa kwa gharama ya shilingi bilioni 17 litakalounganisha mikoa ya Songwe na Rukwa kupitia barabara kuu ya Kamsamba Momba na Kiliamatundu Sumbawanga, hatua inayokuja kufuatia mikoa hiyo kukosa mawasiliano kwa muda mrefu, huku wananchi wakilazimika kutozwa fedha nyingi pindi wanapotakiwa kuvuka mto Momba ili kufuata huduma za kijamii upande wa pili. Kutoka Songwe, Ibrahim Yasin anaarifu zaidi.
Wakizungumza na Channel 10, wakazi wa kata za Kamsamba wilaya ya Momba na Kiliamatundu wilaya ya Sumbawanga wamesema baadhi ya ndugu zao wameliwa na mamba wakati wakivuka majini kutokana na kukosekana kwa daraja, na kwamba wanawake wajawazito na wagonjwa wengine ambao mara nyingi wanakumbana na kero za kukosa fedha za tozo ili kupita kwenye kivuko kwenda upande wa pili kupata tiba.
Tunaumia sana, tunavuka mamba bado zinatuua wengi sana hapa. Hapo bado huu mto ni mkubwa sana, unashindwa watu kuvuka kama una shilingi 500. Ukiangalia kina mama wajamzito unakuta wana hela hapa kuomba pale darajani, hapa mtoto kwenda Kamsamba kwenda kutibiwa, hiyo wanakataa kabisa, yani kama una kitu waweza kukuelewa.
Daraja linahitajika kwa ajili ya kusafirishia watu, hali ni shida kwa wagonjwa, hali kadhalika na watoto, lakini endapo kama litatengenezwa daraja la kuvuka kutakuwa kuna unafuu sana kupita magari na vyombo vyote vya usafiri, pia serikali kupata ushuru.
Mtoza fedha wa kivuko hicho Eliud Sinkwazi amesema kivuko hicho kinamilikiwa na wamishonari na kwamba mtu mmoja hutozwa shilingi 500 na mzigo shilingi 500, pikipiki 2500 pindi anapovuka kwenda upande wa pili, na kwamba fedha hizo hupelekwa kwa paroko ili kutumika kukarabatia kivuko hicho pindi kinapoharibika.
Mtu anapovuka hapa ni 500, pikipiki ni 2500. Mzigo wa kawaida kama tenga ni 500, gunia moja ni 500. Mimi ninapokusanya hela hizi napeleka mission kwa paroko. Fedha hizi zinafanya kazi ya ukarabati wa mbao na vitu vidogo vidogo.
Juma Saidi Irando ni mkuu wa wilaya ya Momba na Matthew Chikoti ni mkurugenzi wa halmashauri hiyo, wakaeleza gharama ya mradi na muda wa utekelezaji pamoja na jinsi daraja hilo litakavyoleta tija za kiuchumi kwa wilaya hiyo.
Mradi wa daraja kubwa la kuunganisha wilaya hizi mbili za Sumbawanga na Momba itatumia miezi 18. Ni mradi mkubwa Ambao lile daraja linagharimu zaidi ya bilioni 17, na sasa hivi tayari wakandarasi wapo site wameshaanza kutengeneza camps, maana feasibility study imeshakamilika, ni ujenzi tu unaotaka kuanza. Kwa hiyo ni mradi ambao tunategemea kwamba utatatua tatizo la muda mrefu la kiungo hili la mto.
Kwanza tutakuwa tumeifungua wilaya, lakini pia hata yale mazao ambayo yalikuwa yanaweza yakaenda Mlowo na maeneo ya Tunduma, badala ya kwenda huko sasa yataingia Chitete kama makao makuu, na hivyo hawa wote watakaokuwa wanafuata sasa bidhaa kama mchele, mtama, mahindi, watafuata makao makuu ya wilaya ambapo ndo kimsingi tutaendelea kutengeneza magara makubwa.
Nikiripoti kutoka hapa Mto Momba uliopo katika kata ya Kamsamba wilaya ya Momba mkoa wa Songwe, mimi ni Ibrahim Yasin wa Channel 10.
Asante Ibrahim Yasini kwa taarifa hiyo inayokamilisha habari za kitaifa. Lakini wakati taarifa ya kuhusiana na ziara ya rais wa Misri hapa nchini itakapokuwa tayari, basi itaweza kukufikishia moja kwa moja. Mtazamaji, tafadhali endelea kutazama Channel 10 kipengele cha Hii ni Daa Yetu kinachoangazia hali ya barabara mkoani Dar es Salaam.
Hii ni Daa Yetu.
Mtazamaji wa Channel 10, hii ni barabara ya Makoka wilaya mpya ya Ubungo jijini Dar es Salaam. Barabara hii pia inaelezewa kwamba ni mojawapo kati ya barabara ambazo zina changamoto kubwa ya kuwa katika kiwango ambacho si stahiki. Barabara hii inatumika sana na waendesha bodaboda, japo magari pia yanapita. Tuwasikilize wenyeji na mamlaka katika eneo hili wanazungumziaje hatua stahiki zinazotakiwa kufanyika ama zifanyike vipi katika kutatua kero ya barabara hii.
Mimi naitwa Gerard Hamadi, lakini pia ni mkazi wa Ubungo. Lakini pia kwenye swala la barabara yetu hii ni barabara ambayo kila siku tunaona kwamba ni barabara ina wakazi wengi kutoka Kibangu, lakini pia tunaona kwamba barabara hii haitengenezwi mpaka ifikie kipindi cha uchaguzi, na ni barabara ambayo kila siku inapita, ina wakazi wengi au wengine wakishindwa kupishana kwenye njia kama hii ndogo. Lakini tungepata vitu vizuri ambavyo tungeweza wa viongozi wetu wangeweza kuiangalia barabara kama hii, basi ingeweza kupanuliwa kwa kina, ambapo tunaweza kufanya vitu vizuri, ambao kama ni viongozi ambao walikuwa wako juu, ngazi za juu, wangeangalia barabara hii kwa sababu ina wakazi wengi. Hebu angalia barabara ilikuwa ni mbovu, lakini mpaka ifikie kipindi cha uchaguzi ndio tunaona barabara inaweza kaja katengenezwa. Kwa kero yangu mimi ninachosema, kulingana na barabara jinsi ilivyo, inafanya vitu ambavyo hatuwezi kujua kwamba ni shida gani ambayo inakuja kuwakuta viongozi wetu, mpaka mtu apige kelele sana ndio ije kutengenezwa. Lakini barabara ina wakazi wengi ambao wanaishi wananchi wengi, kero za wananchi itakuwa zifuatiliwe, kero za wananchi itakuwa zifanywe kila kitu kulingana na barabara hii. Hii barabara, hebu tazama barabara hii, magari yetu kupishana hapa kona, lakini viongozi wetu wapo wako wamelala, wanasema wanafanya kazi. Ni kazi gani ambayo wanaifanya kwenye barabara hii?
Naitwa Francis Alois. Lakini bwana, yani tuseme tu kweli, barabara inatupa kero sana. Kwanza barabara ni finyu sana. Alafu magari kwenye kupishana kwa shida sana, mpaka nagonga ukuta wa nyumba zetu kama unavyoona hivi sasa hivi ukuta wetu umeisha sana. Yaani watu wameshindwa kupanua hii barabara, sijajua serikali ina malengo gani na sisi. Ila kwanza kuingia hata vumbi yani, yanaingia ndani kwetu sasa hivi vumbi. Kama unavyoona sasa hivi hata vioo vyenyewe vimechafuka, madirisha yamechafuka kwa sababu ya vumbi. Yaani hizo kero, kwanza diwani wetu sijui hata iko wapi mpaka sasa hatujawahi hata kumuona hata siku moja hata diwani wetu aje atuelezee kwa sababu gani barabara mpaka sasa hivi inachongwa kwa msimu.
Benea, mbunge wa jimbo hili la Ubungo. Kuna chombo kimeundwa kwa ajili ya kushughulikia barabara za vijijini, na kwa TANROADS inashughulikia barabara zinazounganisha mikoa. Sasa kuna chombo kimeundwa kushughulikia barabara hizi za vijijini. Chombo hicho kitafanya kazi kupitia mfuko wa barabara na kitapewa fedha kwenye mfuko wa barabara, na tayari walishakuja bungeni kuja kujitambulisha. Sasa challenge iliyopo ni kwamba chombo hicho kikipewa mamlaka hayo, barabara hizi zote zitakuwa chini ya halmashauri, chini ya chombo hiko. Kwa hiyo halmashauri ya wilaya za wilaya hazitakuwa na mamlaka tena ya kwenda kuchonga zile barabara. Sasa tuombe Mungu hicho chombo kiwe na uwezo mkubwa wa kifedha na miundombinu, kiweze kuhudumia hizo barabara. Zikishindwa kuhudumia, hicho chombo kikishindwa kuhudumia, tutakuwa na tatizo kubwa sana kwenye nchi, kwa sababu halmashauri Ambazo ndizo zinazosimamia mahitaji ya wananchi ya moja kwa moja kila siku zitashindwa kutimiza jukumu lake la kuhudumia wananchi. Barabara zitakuwa hazipitiki na waheshimiwa madiwani na wabunge watakuwa wanalaumiwa sana na wananchi na wa viongozi wa mitaa, kwa sababu halmashauri itashindwa kutekeleza kuchonga hizo barabara na barabara zitakuwa mbaya. Kwa hiyo tunaiona challenge kwamba je, hicho chombo hicho kilichopewa mamlaka ya kusimamia hizo barabara kitakuwa na uwezo huo, kitakuwa na fedha za kutosha, kitakuwa na capacity ya kufanya hiyo kazi? Hiyo ni challenge. Leo halmashauri zina mitambo, halmashauri zina maengineer wa kusimamia hiyo miradi, halmashauri zina wataalamu wa kutosha. Hicho chombo kitapata hao wataalamu. Sasa hayo ni mambo ambayo tunayaona kwamba ni moja ya challenge kubwa ya utekelezaji wa mradi huu wa hicho chombo kwa hatua hizi za mwanzo.
Hii ni Daa Yetu. Mtazamaji wa Channel 10, ungana nasi kuibua kero za barabara za halmashauri ya jiji la Dar es Salaam. Dar es Salaam. Popote pale ulipo, tuma picha kupitia mtandao wako wa kijamii, weka hashtag barabara, nasi tutaipata, au WhatsApp namba 0621 211 111, iwe Twitter, Facebook na Instagram. Ambatana nasi at Channel 10 TZ.
Naam, mtazamaji, ile taarifa kuhusiana na ziara ya rais wa Misri hapa nchini Tanzania naona sasa iko tayari, ambapo tunafahamishwa kwamba Tanzania na Misri zimekubaliana kuwa na ushirikiano wa kisekta, lakini zimeshindwa kufikia mwafaka wa matumizi ya maji ya mto Nile. Fred Mwanjala anaripoti.
Katika mkutano wao na waandishi wa habari, Rais John Magufuli akiwa na mgeni wake Rais wa Misri Jenerali Abdul Fattah al-Sisi amewaambia Watanzania kuwa wamekubaliana katika masuala ya kisekta ikiwemo afya, ambapo Misri itaongeza fedha na vifaa tiba ili kuifanya hospitali ya taifa ya Muhimbili kufanya upasuaji wa figo ifikapo mwaka 2020. Maeneo mengine aliyosema wamekubaliana ni pamoja na ushirikiano katika kukuza biashara, ulinzi, utalii, uwekezaji ikiwemo Misri kuja kujenga kiwanda kikubwa cha nyama nchini kufuatia uhitaji mkubwa wa nyama, ikizingatiwa kwamba nchi hiyo asilimia 95 ni jangwa na tano iliyobaki inatumika kwa kilimo. Hata hivyo, licha ya makubaliano ya kisekta waliyokubaliana wawili hao, Tanzania imekataa kukubaliana na matakwa ya Misri ya kutaka kuendelea kutumika mikataba ya kikoloni ya matumizi ya maji ya mto Nile yanayoipa Misri mamlaka ya kutumia maji ya mto huo kadiri inavyotaka pamoja na Sudan, na kuziacha nchi nyingine 11 ikiwemo Tanzania kutofaidika na mto huo unaoanzia Ziwa Victoria Tanzania, ambapo Rais Magufuli amesema mazungumzo yenye kuufanya matumizi ya mto huo kuwa ya faida kwa nchi zote yanaendelea.
Tumezungumzia pia masuala ambayo hayajafikia mwafaka ya swala la mto Nile, na tumekubaliana kwamba tuendelee kuwaengage nchi mbalimbali zinazohusika na swala la mto Nile kwa ground ya win-win situation, ili nchi zote ziweze kufaidika na mto Nile. Na amependekeza juhudi mbalimbali ambazo zinaweza zikachukuliwa kwa ajili ya mazungumzo na kuyarevive mazungumzo vizuri, na sisi tumesema wala hatuna tatizo, kwa sababu lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba matumizi ya mto Nile yanazifaidisha nchi zote ambazo zinatakiwa kupata maji. Na kwao Misri, maji wao ya mto Nile ndio uhai wao, kwa sababu maji lazima yatoke kwenye upstream yaende kwenye downstream. Bila maji wao, maana yake hakuna uhai kwa nchi hiyo.
الذي تربطه بالشعب المصري علاقات تاريخية وثيقة وممتدة. إن العلاقات بين مصر وتنزانيا كانت دوما نموذجا للتعاون البناء والمثمر بين دولتين شقيقتين، يربطهما نهر النيل الخالد وتاريخ طويل من الكفاح بقيادة رموز تاريخية مثل الزعيمين الراحلين جمال عبد الناصر وجوليوس نيريري.
Katika hatua nyingine, nchi ya Misri takribani miaka 18 sasa imekataa kusaini makubaliano ya matumizi ya maji ya mto huo kuwa kwa manufaa kwa nchi zote. Na hapa waziri wa maji Mhandisi Gerson Lwenge anazungumzia kadhia ya mto Nile.
Kwa hiyo sisi tumeunda umoja wa pamoja katika nchi hizi 11 wa kuunganisha juhudi ya Moja, kuhakikisha kwamba rasilimali ya maji ya mto Nile inakuwa na faida kwa nchi zote. Leo Dr. John Pombe Magufuli anasema kwamba ni lazima tuhakikishe kwamba matumizi ya mto huu yafaidike nchi zote.
Hiyo ni ziara ya kwanza ya rais wa Misri Jenerali Mohamed Fattah al-Sisi tokea alivyoingia madarakani mwaka 2014. Lakini katika makubaliano yote ambayo wameongea na wamekubaliana viongozi wa nchi mbili hizo, lakini bado suala la matumizi ya maji ya mto Nile linaendelea kuwa kitendawili, na bado mazungumzo yataendelea kuona kwamba kunakuwa na faida ya matumizi ya maji kwa faida ya wote ambao wanahusika katika mto huo. Nikitoka Ikulu Magogoni jijini Dar es Salaam, Fred Mwanjala, Channel 10.
Asante sana Fred Mwanjala kwa taarifa hiyo. Kwa sasa tupate matangazo na kisha tarejea hapa kwa habari za Afrika.